Ni siku nyingine tena msikilizaji, siku ya Jumatano, nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, kipindi ambacho kinakujia kwako wewe kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya kiroho, lakini ya kimwili pia. Na mafundisho hayo yanakuwa yanafundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Na leo utakwenda kujifunza kuhusu jinsi ya kutumia mamlaka ulionayo juu ya adui katika kuondoa vizuizi vya majibu yako. Lakini pia hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Langu jina mimi naitwa Tekla Elias. Mtu wa Mungu, karibu.
Namshukuru Mungu Baba kwanza, Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, mtawala wa viumbe vyote, mmiliki wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako. Wewe ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu. Asubuhi ya leo ninakutukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Wewe ni Mungu uliye mkuu sana juu ya mataifa yote, unamiliki mbinguni na duniani. Nasi asubuhi ya leo tukatende kazi pamoja nao kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Katuwezeshe Baba katika yale ambayo unapenda watoto wako wajifunze, wayajue, wapate ufahamu, ili waweze kuwa na maarifa na jinsi ya kukucha wewe na kukutumikia katika kicho na katika uaminifu. Baba, nakushukuru kwa jinsi ambavyo unakwenda kutujalia neema ipitayo fahamu na akili zote za kibinadamu. Baba, miliki na kutawala anga hili, na kamata kila fahamu ya kila msikilizaji popote pale alipo. Najikabidhi mimi mikononi mwako pamoja na mtangazaji Tekla mikononi mwako, nikisi nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu katamalaki katika studio hizi za Divine Radio na katika anga mahali ambako sauti inapenya katika maeneo yote, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Siku ya tofauti ambayo haijawahi kutokea katika maisha yetu. Siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia mamlaka tulionayo juu ya adui au shetani katika magonjwa na kuondoa vizuizi vyote vya majibu ya maombi yetu ambavyo vimekuwa vikitokea. Watumishi wengi wa Mungu wanatumia mbinu mbalimbali kuombea watu, wanatumia vitu mbalimbali kuombea watu, wanatumia hata jina la Yesu kuombea watu, lakini bado kuna vizuizi vya majibu ya maombi. Na wengine wanatumia chumvi, maji, sabuni, miti, mafuta, wengine mpaka wanawamwagia mafuta kama tuliowasikia. Mchungaji anafanya manipulation, anachoma mto eti anatoa mizimu ya mtu na mapepo. Kwa kweli elimu ni muhimu sana, elimu ya Mungu ni muhimu sana. Wana wa Mungu, Biblia inasema tusiwe wajinga kwa kutokujua nini mwito wetu. Tukomboe wakati, tuache kufata mambo yasiyofaa. Watu wanajipa majina makubwa, niliwahi kufundisha hapa, na tumeona wachungaji wengi wakifanya ajali au wakisababisha ajali kwa sababu ya masuala ya imani, na ukimuuliza anasema ndivyo Mungu alivyoniagiza, alivyonielekeza, lakini sio Mungu wa kweli huyo. Nianze ujumbe wangu hapo mwanzo. Adamu alikuwa mfano wa Mungu kabisa kabisa, katika utakatifu mpaka pale alipotenda dhambi kwa kutumia vibaya hiari yake ya kuchagua jambo la kufanya. Wakati Adamu anaumbwa alikuwa ni mkamilifu kabisa, maana ndiye alisema tufanye na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Maana yake Mungu ni mkamilifu na asingeweza kuumba kitu ambacho kina kasoro. Alikuwa anamuumba Adamu anayefanana na Mungu, mwenye sura kama ya Mungu, mwenye uwezo ambao amewekewa na huyo Mungu aliyemuumba anayefanana naye. Pale Adamu alipochagua kuasi neno la Mungu, tendo ambalo ndilo linaloitwa dhambi. Kabla Adamu hajafanya dhambi, alikuwa ni mtawala, alikuwa na uwezo wa kutiisha, wa kumiliki, wa kutawala chochote katika kila nchi Kilipashwa kumtii Adamu. Wanyama wote, viumbe vyote vilipashwa kumtii Adamu. Hii ni pamoja na shetani, hakuwa na uwezo wala mamlaka juu yake. Adamu alipofanya dhambi na kukubali neno la shetani baada ya kukubali neno la Mungu limuongoze, aliweza kupoteza mamlaka yake na utawala au aliyokuwa nayo, na kukubali neno la shetani, na akayachukua mamlaka hayo shetani. Baada ya yeye kuwa mtawala, akawa mtawaliwa au akawa chini ya mamlaka ya mwingine ambaye ni muovu. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27, Yesu alipokuja alikuja kututoa katika utumwa wa kumilikiwa au wa kutawaliwa na dhambi na magonjwa, na Yesu akaja kuzivunja kazi za Ibilisi ambazo zilikuwa zinatutumikisha wote tulizaliwa kutokana na mapenzi ya mwili, yani Adamu. Na Bwana Yesu alifanya jambo zuri sana la kuturudishia mamlaka ambayo tulinyang'anywa na shetani. Ndio maana Yesu alisema, nimepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Na ukisoma kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura 28 mstari wa 18.
Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Yesu akaja kwao akasema, nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Umeona? Kwa hivyo Yesu alikuja kuturudishia mamlaka ambayo tulinyang'anywa, na ndio maana yeye akadeclare au akatangaza kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ili ndugu zake anaofanana nao na aliyokuja kuwakomboa waweze kurejeshewa hayo mamlaka. Na ndio maana hata ukisoma Injili ya Mathayo sura 16, Mathayo 18, Yesu anasema nitawapa ufunguo wa ufalme, funguo za ufalme wa mbinguni. Chochote mtakachoweza kufunga duniani mtakuwa mmekifunga na mbinguni, chochote mtakachokifungua na mbinguni kitafunguliwa. Kwa hiyo sasa mamlaka ambayo aliichukua Yesu ni ile ambayo tulikuwa tumenyang'anywa na shetani. Kwa kumshinda shetani na kazi zake zote, Yesu alimnyang'anya mamlaka shetani na kutupa mamlaka hiyo ambayo pia inaitwa amri. Kwa mamlaka hii, amri aliyoturudishia, kila mtu aliyeokoka awe na uwezo wa kumkanyaga nyoka yule yule aliyemnyang'anya Adamu mamlaka na aliyetukanyaga mwanzo. Unajua, ukinyang'anywa mamlaka unakuwa chini ya mamlaka iliyokunyang'anya hiyo mamlaka. Nguvu zote za shetani hazina uwezo juu ya mtu aliyeokoka. Tusome Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 18 na 19.
Luka sura ya 10 mstari wa 18, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Umeona? Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kama kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri, tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Umeona? Kwa hivyo tayari Bwana Yesu aliturudishia amri au alitupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hatuwezi kukanyagwa tena na nyoka, hatuwezi kukanyagwa tena na nge. Kwa hivyo tunaona nguvu zote za yule adui, yani shetani, ziliwekwa chini ya mamlaka yetu na hakuna kitu ambacho kinaweza kikatudhuru.
Nguvu zozote za shetani, hata kama zingekuja kwa vitisho kama umeme, hata kama zingekuja kama radi, ziko chini ya amri au ziko chini ya mamlaka ya mtu aliyeokoka. Unapolitumia jina la Yesu kwa mamlaka au kwa amri juu ya pepo wanaosababisha tatizo ulilo nalo, pepo hao watakutii na wataondoka. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 17 pale juu walipokuwa wanaleta taarifa, na ndio maana Yesu akasema ametupa amri na mamlaka juu ya pepo au juu ya shetani. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Ndio maana akasema, akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Umeona? Kwa hivyo mwana wa Mungu, unayo mamlaka uliokwisha pewa na Bwana Yesu juu ya vizuizi vyote vya adui. Na tukisoma Injili ya Luka 13 mstari wa 11,
Luka sura ya 13 mstari wa 11, Biblia inasema, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindama, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
hapo hapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindama, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Kwa hivyo mamlaka ya kutiisha pepo waliokuwa wameshikilia afya yako unayo wewe. Na tukisoma Mathayo, Injili ya Mathayo 12 mstari wa Mathayo 12 mstari wa 22.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona.
Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya hata yule bubu akanena na kuona. Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 17 na 25.
Marko sura ya 9 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Mstari wa 18 na
Nenda mstari wa 25.
mstari wa 25, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena.
Umeona? Hiyo ni mamlaka aliyokuwa nayo Yesu, na hiyo mamlaka akatupa si wanafunzi wake. Turudi twende Injili ya Luka sura 11 mstari wa 14.
Luka sura ya 11 mstari wa 14, Biblia inasema, naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena. Makutano wakastaajabu.
Walistaajabu kwa sababu ya mamlaka alionayo juu ya wale pepo wa udhaifu waliokuwa wameshikilia miili ya watu, vijana, wa mama. Unapokuwa umelemewa na magonjwa au ugonjwa wa aina yoyote, iwe ni homa, au ugonjwa wowote, au unapokuwa unaomba kwa ajili ya ugonjwa alionao mwenzio, haitoshi tu kumuomba Mungu auponye ugonjwa huo, ila inakubidi pia utumie mamlaka ulionayo juu ya shetani na kukemea ugonjwa huo na kuamuru kwa amri kwamba uhame. Ukiangalia pale Injili ya Luka, ukirudi nyuma Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 38. Kwa hiyo tunahitaji kutumia amri au mamlaka, command, respect command. Kwa hiyo tunakuwa na nguvu ya kutiisha. Mamlaka iko ndani, inatoa amri, na zile nguvu zote ambazo zimeshikilia mwili wa mgonjwa zitatoweka.
Luka sura ya 4 mstari wa 38, Biblia inasema, akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni mamaye mkewe alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa ikamwacha, mara hiyo akaondoka akawatumikia.
Haleluya. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa ikamwacha mara hiyo, akaondoka akawatumikia. Kwa hivyo alitumia command, amri. Yeye ni amiri jeshi mkuu. Hakuna mapepo yoyote yanayoweza kuleta gozigozi. Yakiambiwa yatoke, kwa sababu mwenye mamlaka yupo. Na mwana wa Mungu natakiwa utumie hiyo amri au mamlaka ya kutiisha. Tunataka tuangalie maaskari wa usalama wa barabarani. Hawa ni maaskari wa traffic. Hata kama traffic ana umbo dogo la namna gani, kwa kutumia mamlaka aliyopewa na serikali, anaponyoosha mkono mtupu usiokuwa na chochote, gari kubwa lenye trela nyuma linaloendeshwa na mtu jibaba lililojibeba mwenye umbo kubwa usimama pale pale kwa kutii mamlaka. Kwa hiyo kinachofanya kazi sio umbo lake, sio uniform alizobeba, ni mamlaka aliyopewa na serikali kulingana na vifungu vya sheria za usalama barabarani, kwamba traffic yeyote anaponyosha mkono barabarani, magari yote lazima yasimame isipokuwa ya rais ndio yasimamishwe, au waziri mkuu au makamu wa rais. Vivyo hivyo kwa mtu aliyeokoka ana mamlaka, anaponyosha mkono juu ya nguvu zozote zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya mwili wako, lazima zile nguvu zitoke, zikimbie, kwa sababu ndani ya mkono kuna mamlaka tuliyopewa na Bwana Yesu au amri, na ndani ya vinywa vyetu kuna command. Tunazungumza kama wenye mamlaka juu ya pepo au magonjwa. Hata kama ukiwa na umbo dogo namna gani, au umeokoka leo au jana, unapomwamuru pepo wa udhaifu au kazi yoyote ya shetani ikuachie bila mamlaka, bila mashaka yote itakuachia. Unaweza ukaniambia sasa, mbona wewe unaumwa mafua hujaamuru yaishe? Unajua kuna vilivyosababishwa na nguvu za shetani na kuna vitu ambavyo ni physical. Kazi hiyo ya shetani itahama. Mamlaka aliyopewa na Yesu ni kubwa mno. Tuliyopewa na Yesu ni kubwa mno. Unapoitumia au unapolitumia jina la Yesu, ya kwamba unamwakilisha Yesu mwenyewe, kama jinsi ambavyo askari wa usalama barabarani wanavyowakilisha serikali juu ya sheria zote za barabarani, hakuna mtu anayeweza kupinga, na akipinga lazima atakamatwa na hatimaye atapelekwa kwenye vyombo vya sheria na kuhukumiwa, maana ameiharifu sheria. Askari wa usalama barabarani anaponyosha mkono kuamuru gari kusimama, huwa hana mashaka ndani yake kwamba labda gari hilo litaendelea kwenda. Anajua kabisa akishaona zile alama anazoashiria mwenye mwendesha gari, basi lazima asimame. Ni lazima dereva huyo aitii mamlaka iliyoko ndani ya mkono wa trafiki na kusimamisha gari. Vivyo hivyo sisi wana wa Mungu inatupasa kutoa mashaka tunapokuwa tukiombea mgonjwa au tukikemea pepo wa aina yeyote au shetani ili akimbie, na lazima aweze kutii kama tulivyosoma Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 17. Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 17.
Luka sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana, hata pepo anatutii kwa jina lako. Kwa hiyo jina la Yesu ndio mamlaka tuliyopewa, na tukiitumia vizuri, kwa sababu tunatambua uwezo tulionao au mamlaka tulionayo, na tukiitumia pale ambapo tunakutana na mamlaka zingine, lazima zitatii hizo pepo au magonjwa. Unapokuwa ukiomba, kumbuka kukemea namna zozote za vizuizi vya shetani juu ya majibu ya maombi yako. Ni muhimu sana. Shetani hutumia wakuu wake wa giza walio chini yake kukucheleweshea majibu ya maombi yako. Angalia jinsi ambavyo Danieli aliomba kwa muda wa siku 21, maombi yake yalizuiwa na akawa amepata vizuizi vya majibu. Na wewe pia unaweza ukazuiwa na ukakosa kujibiwa, lakini Mungu atafanya njia ili uweze kupata majibu yako kwa kutumia mamlaka ulionayo. Kipindi kile cha Danieli, Yesu alikuwa hajampa yeye mamlaka, bali alikuwa anatumia mamlaka ya ndani kama nabii. Tusome Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Danieli, kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema, katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akalewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli akaelewa na maono hayo.
Akaelewa na maelewa.
Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Mstari wa 4. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya yule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viungo vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikuhesabiwa nguvu. Mstari wa 9. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi, na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Mstari wa 11.
Akaniambia, E Danieli, mtu apendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Danieli alifunga siku 21, yaani majuma matatu, akiomba bila kunywa, bila kula, lakini maombi yake hayakupata majibu. Maana yake kulikuwa na vizuizi, kulikuwa na vizuizi katika majibu ya maombi yake, kama alivyokuwa Danieli anaeleza. Tunamuona Danieli anaomba kwa majuma yote, lakini hakujibiwa. Ndipo akanambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kwa hiyo Mungu ilibidi amtume malaika kwa ajili ya kuja kuokoa yale maombi aliyokuwa akiyapeleka. Haleluya. Baada ya maombi, jambo ambalo unatakiwa ulifanye ni kuamini kwamba umepokea majibu na wala usikubali kutengwa kwa maneno ya shetani. Kutegwa kwa maneno ya shetani kwamba Mungu hajakusikia kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, unakuwa unasikia hukumu moyoni. Unajua ukiomba alafu bado unahukumiwa moyoni kwa sababu ya dhamiri yako, sio rahisi ukapokea majibu ya maombi yako. Na adui anatumia hukumu za makosa ya nyuma, dhambi ulizofanya, ili kukufanya wewe usiamini kama umepokea. Kwa hiyo baada ya maombi lazima uamini kwamba umepokea majibu ya maombi yako, na wala usikubali kutegwa kwa maneno ya shetani ya kukupotosha. Ukisoma kitabu cha Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 24.
Marko sura ya 11 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hali unayokuwa nayo baada ya maombi ni muhimu sana kama unataka kuona muujiza wako au jibu la maombi yako. Jinsi unavyoanza maombi na mwisho unavyomaliza maombi. Kwa hivyo kitu gani kinachofuatia baada ya kuomba? Ni kuamini kwamba umepokea. Kamwe usikubali kuongozwa na milango mitano ya ufahamu baada ya maombi. Kuna watu wengine wanapenda abonyeze bonyeze pale alipokuwa anaumwa, ajishikeshike, ajisikilizie sikilizie. Hiyo ni milango ya ufahamu ya kimwili. Usiongozwe na kuona au kuhisia au kuwa na hisia. Kwa hivyo unapoanza kutaka kuona au kuhisi, maana yake unatumia akili zako za kimwili. Lakini mwenye haki wangu akiishi kwa imani, huyo ndiye anayependezwa naye. Mungu anapenda unapoomba uamini kwamba imekuwa. Nimesema usiongozwe kwa kuona wala kwa kuhisi, ya kwamba lazima unajisikia au unajisikiaje au unaonaje baada ya maombi. Usiulize wala usijiulize wala usimuulize mgonjwa.
Ama mambo yote hayo ya kujisikia, kuona sio muhimu katika swala la imani. Tunapoamuru ugonjwa, tunamwambia mgonjwa aondoke. Hapa mara nyingi wanakaa hapa, anataka sasa, nimemaliza kumwombea, anasema nataka nikueleze shida zangu. Maana yake hajaamini kwamba amepokea. Watu wa namna hiyo wananichelewesha mno. Ukishaombewa nenda nyumbani, usikae hapo unasema ngoja sasa nianze kukuambia. Ni mitego ya adui anayoitumia ili usipokee majibu ya maombi yako. Tunapokuombea we amini kwamba imekuwa au umepokea, ili usiendelee kubabaishwa na yule adui. Hatuenendi kwa kujisikia au kwa kuona au kwa hisia, bali kwa imani. Lazima tuenende kwa imani. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa unapoombewa, amini kwamba mimi ni mpya, tena sio yule wa zamani, tena sio yule mwenye mapepo. Mapepo yanaondoka, na wala usiyasikilizie mapepo kwa sababu hayana faida. Mstari wa 7, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Maana twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Umesoma 17. Maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Kwa hiyo mtu anapoombewa anakuwa kiumbe kipya. Usienende kwa kuona wala kwa kuhisi au kwa kujisikia. Wewe amini kwamba umepona, umepokea. Na hii imechangia sana watu wengi warudi kwa waganga wa kienyeji wakati walishapona, alafu wanajazwa mapepo. Na mwingine anasema sasa kwa sababu hajanipa chochote, ngoja niende kwa muombezi anayeweza kuombea kwa kunipa mafuta au maji au mawe. Kuna watu hapa wanaombewa kwa kupewa mawe, chumvi, kokoto, sijui nini. Ni ujinga. Na huyo mchungaji anayetumia hivyo vitu wala hamjui Kristo, wala hajaokoka. Huyo ni mganga tu wa kienyeji, na waganga wako wengi sasa. Na kuna wanaokanyaga mafuta. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, mchungaji mmoja akaniambia, unatupigaga sana, usikanyagishe watu mafuta, usinyweshe watu mafuta, wala usiwalishe watu chumvi. Unaua watu kisaikolojia, unaua watu kimwili, unaua watu kiroho pia. Kwa hiyo wanafunzi, wakati mmoja Yesu alipokuwa analaani mtini usiokuwa na matunda, wanafunzi wakasikia alivyotoa amri juu ya ule mti. Lakini asubuhi wanafunzi wale wale walipopita wakashangaa kuona ule mtini umenyauka kutoka shinani. Wakamwambia Yesu kwamba mtini ule umenyauka baada ya kuona umenyauka. Kwa hivyo wao wanaamini kwa kuona, hawakuamini wakati Yesu anatoa amri, wakajua huyu ndio mwenye mamlaka ya kuutiisha ule mti ukauke au unyauke. Walidhani kwamba ni maneno ya Yesu, kumbe ni mamlaka iliyo kuu. Ikitoa amri juu ya kitu chochote lazima kitii. Na Yesu akawaambia, mwaminini Mungu. Baada ya maswali yao, mwalimu au rabi, ule mti ulio ulaani jana, mtini ulio ulaani jana sasa umenyauka. Akasema mwaminini Mungu. Ndio majibu yake. Tusome Marko 13, 11, sorry. Marko 11 mstari wa 12 hadi 14, 20 hadi 21. Hata asubuhi yake alipotoka.
Marko sura ya 11 mstari wa 12, Biblia inasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele Mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Mstari wa 15. Mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Mwaminini. Haleluya. Maana yake nini? Pale pale Yesu alipotoa amri, mti ule ulitii, ulinyauka kutoka kwenye mizizi. Macho hayaoni mizizi ya mti, maana iko chini ya udongo. Kesho yake ukanyauka, huko ulikwisha fika kwenye shina, kwenye matawi, mahali ambako macho yanapoona. Kwa hivyo alipoamuru ile mizizi ilitii, kwa sababu Yesu ndiye aliyeumba dunia na udongo unamjua. Macho yetu hayakuweza kuona chini ya mizizi. Kwa hivyo ulianza kukauka kwenye mizizi. Mizizi ndio iliyotii, ndio iliyopokea ile laana ya kukauka, maana ile mizizi ndio inaulisha ule mti. Kwa hivyo hata tunapokemea magonjwa au pepo wa udhaifu, kiini, source ya au chanzo cha tatizo la mtu lazima kianzie kwenye mizizi. Ndio maana tunaweza tukanyausha. Mungu yuko tayari kwenda na mwenye imani, na Mungu yuko kutenda pale tunapoamini kwamba imekuwa na inakuwa kweli, kwa sababu Mungu anatukuzwa kwa sababu ya majibu ya maombi yetu. Kwa jinsi hiyo hiyo, mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu ana uwezo wa kuumba kwa neno lake au kwa maneno yake. Kwa maneno yako utashiba mema na kwa mabaya pia. Lazima uwe makini. Soma Mithali sura 18 mstari wa 20. Uwe makini usomapo andiko hili. Mithali sura ya 18 mstari wa 20.
Mithali sura ya 18 mstari wa 20, Biblia inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mstari wa 21.
Mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Umeona, ukisoma kwa makini, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Yamkini unaumwa njaa, lakini huna chakula. Je, umekitumiaje hicho kinywa kuhakikisha tumbo lako linashiba? Sasa utaniuliza, maneno yanashibisha? Atashiba mazao ya midomo yake. Kile unachokikiri ndicho kinakuwa halali yako. Maana yake usipokiri kwa kinywa chako huwezi kupata chakula. Kwa mfano, kama una njaa, huwezi kukaa pale umefunga kinywa unatarajia mtu ajue kwamba una njaa. Unamwambia mtu, jamani sijala. Ndipo mtu anaanza kutafuta jinsi gani anaweza akatoa msaada wa chakula. Na Mungu hatuwezi kumuomba kama mabubu. Tunamuomba kwa kupanua vinywa. Anasema panua kinywa chako ndipo nikujaze. Kwa hiyo Mungu tunapopanua vinywa kwa kudai haki ambayo imetwaliwa na adui, basi tutajazwa na kushibishwa mazao ya midomo yetu. Anasema mauti na uzima viko katika uwezo wa kinywa au wa ulimi. Kwa hivyo kama unakiri uzima, maana yake utakuwa mzima. Kama unakiri mauti, maana yake utakufa. Ndio maana watu wengi hawaelewi jinsi gani wanaweza wakatumia. Anasema na wao waupendao watakula matunda yake. Kama unapenda kuutumia ulimi wako vizuri kwa kukiri imani, mambo ya imani, maana yake ile mamlaka ulionayo italeta vitu. Mimi nilipoanza hapa nilianza peke yangu. Nilikaa hapa nikimwambia Mungu, leta watu, leta watu. Na kweli nikawa nakiri kwamba watu waje. Watu wakaanza kuja mmoja baada ya mwingine, nikaanza kuwaombea mmoja baada ya mwingine, wanapona, wanapona. Wasiokuwa na imani walishakufa. Maana yake walikuwa hawaamini, maana yake walitarajia wakija hapa Nina tuchumvi, nina tumafuta, tuna maji twa baraka na wauzia. Wao wangeona kama mimi ni mganga wa kienyeji vile vile wangekuwa naleta pesa za uganga hapa. Kama wengine wanavyofanya. Wale ambao hawakuamini kwa sababu wanataka waone kwa macho walishakufa. Nakwambia walishakufa. Baada ya maombi, shetani ungojea kukutega kwa maneno ya kinywa chako. Nini ulichokikiri, alafu anataka akigeuze kwamba wewe ulitakiwa useme hivi. Maneno yako yasiyokiri ushindi yanamfanya muindaji au mtega mitego ambaye ni shetani kukushinda tena kuendelea kukuonea au kukukandamiza wakati ni haki yako. Maana yake unapokuwa unatumia kinywa chako kwa mamlaka au kwa amri, maana yake adui atakuwa anapima ile amri uliyoitoa ina imani nyuma yake. Maana unaweza ukatoa amri lakini uamini. Ndio maana wakati mwingine watu wanapoombea pepo wanakimbiaga. Usikimbie pepo, kabiliana naye. Kujiponya katika mtego wake ni kukiri ushindi wazi wazi bila kificho. Mwambie, rudi nyuma shetani, huna kitu kwangu. Mimi nimeshinda, mimi nimepona, mimi ni mzima. Umeona? Unaweza ukaamka asubuhi una homa, lakini ukaiambia homa iondoke, maana ni udhaifu katika mwili. Unatakiwa ufanye kazi, lakini homa inatakiwa itii, maana yake ni pepo wa udhaifu yuko ndani ya huo mwili ili kusababisha usifanye vizuri kazi yako. Amuru kitu chochote ambacho kiko nje ya mapenzi ya Mungu kisisimame kukuzuia wewe kutenda kazi yako. Tusome Mithali sura ya 6 mstari wa 2 na wa 5.
Mithali sura ya 6
Anza mstari wa kwanza. Mwanangu.
mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe ni mgeni mmepatana mikono, basi mmepana mikono, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako.
Mmepana mikono. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe, kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako.
Ujiokoe. Kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako.
Nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Mstari wa 5, ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego.
Ujiponye. Amina. Maneno uliyoyanena yanaweza yakawa mtego au ukawa umetegwa kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Lazima uwe makini unakiri nini. Haya, umeshaombewa unasema, lakini najisikia hapa bado kuna kitu kinatembea. Shetani anasema kweli kinatembea, we hujapona na huyo aliyekuombea hajakuponya. Kwa hiyo unaendelea kuwa na mashaka na hatimaye unaanza kurudi nyuma na hatimaye unaenda kwa waganga, mwisho unakufa. Mtu yeyote aliyeombewa alafu akarudi nyuma kwenda kwa mganga au kutafuta msaada kwa shetani huwa hachukui muda wa kuishi. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Jambo la muhimu sana la kukumbuka ni kwamba kukiri ushindi kwa maneno ya kinywa chako sio kibali cha kusema uongo. Maana watu wengine wanasema huwa wanajikwezaga bwana, huwa wanajiinua hawa. Sio kwamba wanajiinua, unakiri ushindi. Ikiwa ulikuwa unaomba nyumba na bado hujapata baada ya maombi, usiseme nimekwisha pata nyumba nzuri. Nimekwisha pata nyumba nzuri sana iko Sinza, Dar es Salaam. Huo ni uongo ambao umempa nafasi zaidi shetani na kukukosesha muujiza. Sasa umeomba, alafu unasema nimekwisha pata nyumba Sinza, wakati hata kiwanja hujapata. Huo ni uongo. Tunaposema kukiri ushindi sio kuzungumza nadharia ambayo haina imani. Nasema imani bila matendo imekufa.
Huo ni uongo ambao unampa nafasi Ibilisi kukosesha muujiza wako. Kama bado kichwa kinauma na homa inaendelea baada ya maombi, unapoulizwa usiseme kuuma kichwa kinauma na homa inaendelea, vyote vilikwisha toweka zamani. Kama bado ni kipofu baada ya maombi usiseme ninaona sasa bila matatizo. Huo ni uongo. Biblia inatukataza kumtetea Mungu kwa kusema uongo kwa ajili yake. Kama uoni unasema sioni. Ili uwekewe mikono mara ya pili, kama Yesu alivyomuuliza yule kijana aliyekuwa ametengeneza tope akampaka macho yake, akamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloamu, akarudi akamwambia unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Baadaye akamwekea mikono akaona mara ya pili. Kwa hivyo usiseme uongo. Tusome kitabu cha Ayubu sura 13 mstari wa 7 na wa 8.
Ayubu sura ya 13 mstari wa 7, Biblia inasema, je, mtanena yasiyo ya haki kwa ajili ya Mungu na kusema kwa udanganyifu kwa ajili yake? Mstari wa 8, je, mtamwonyesha yeye upendeleo? Mtamtetea Mungu?
Mnamtetea Mungu? Mungu atetewi. Hutakiwi kumtetea Mungu kwamba mimi ngoja niseme uongo ili Mungu aonekane amefanya. Mungu anafanya tu hata usipomtetea. Watenda mabaya wanaokushawishi kuacha kuyatenda maagizo yote ya Mungu, fukuza, usikae nao. Unawakemea pepo wote wanaokufanya wewe ukaidi neno la Mungu. Zaburi 119 mstari wa 115.
Zaburi 119 mstari wa 115, Biblia inasema, enyi watenda mabaya ondokeni kwangu,
Enyi watenda mabaya ondokeni kwangu.
msiyashike maagizo ya Mungu wangu.
Enyi watenda mabaya ondokeni kwangu, niyashike maagizo ya Mungu wangu. Unaona, lazima uwaambie, wasije wakaanza kukupotezea muda. Wanakuambia vi maneno maneno, wanaitwa wafariji wataabishao. Wanakuambia maneno ya kukufariji fariji. Sasa naona umeenda sana kwa Mwemezi pale madhabahu ya ukombozi na urejesho, lakini naona sasa wewe ndio uponi kabisa. Ingebidi tukupeleke mahali fulani. Nasikia kuna wengine wanalipwaga hela wanatolewa humu kanisani. Jamani, we unapewa hela unaacha ibada, unaacha mahali ambako uliponea, eti unapewa pesa. Unapewa shilingi ngapi? Unauza uzaliwa wako wa kwanza. Kwa hiyo tuna wakina Esau wengi humu makanisani ambao wanauza uzaliwa wao wa kwanza. Tatu, kizuizi cha tatu, kutafuta kuwapendeza wanadamu badala ya kumpendeza Mungu. Usitafute kuwapendeza wanadamu badala ya kumpendeza Mungu. Yesu siku zote alihakikisha anafanya kila njia kumpendeza Baba yake siku zote. Hii ndio siri nyingine ya nguvu za maombi ambayo unatakiwa uwe nayo mwana wa Mungu ili ujibiwe, kumpendeza Bwana. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 29, utasoma mwenyewe. Tatizo kubwa la watu wengi waliookoka, wanatafuta kuwapendezesha wanadamu na kuwapendeza wanadamu na kuonekana wazuri kwao badala ya kutafuta kumpendeza Mungu. Ndio maana mimi uso wangu huwa haucheki cheki ovyo ovyo eti nikufurahishe. Mimi huwa napasua. Ukija vibaya na kupasua, ili mradi nisimtende Mungu dhambi kwa kukupasua wewe, ila nataka nikusaidie usiendelee kutaka nikupendezeshe au kukufurahisha. Unalolifanya kwa ajili ya Mungu au kwenye ufalme wa Mungu, usianze kuuliza uliza watu ili kuwataka kujua kile unachokifanya ni sahihi, ili kujipendezesha kwa watu au kupendeza watu. Nataka kutoa sadaka, unaanza kuuliza mume wako, mke wako. Hapana, usimpendezeshe mwanadamu. Mashujaa wote waliokuwa na uwezo mkubwa katika maombi yao walikuwa wanatafuta kumpendeza Mungu kabla ya mambo yoyote. Kwa hiyo mpendeze Mungu, sio kuwapendeza wanadamu. Hii ndio iliyokuwa siri kubwa ya ushindi kwa Daudi na kuwa na uwezo mkubwa akampiga Goliati.
Goliath. Kwa hiyo tunaona uwezo wako na mamlaka yako ni pale ambapo unampendeza Mungu katika kila unalolifanya. Wanadamu watafuatia kila ambacho umempendeza Mungu. Zaburi 73 mstari wa 25. Alimpiga kwa kombeo jiwe moja tu kwa sababu alikuwa anampendeza Mungu wake.
Zaburi 73 mstari wa 25, Biblia inasema, ni nani niliye naye mbinguni wala duniani? Sina cha kupendeza ila wewe.
Ni nani niliye naye mbinguni wala duniani? Sina cha kupendeza ila wewe peke yake. Mungu ndio Baba, Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio majibu. Ukitaka kuanza kuwafurahisha watu na kuambia huwezi kupata majibu yako. Mpendeze Bwana. Kizuizi cha nne, kugeukia miungu mingine. Kazi yako, biashara yako, mchumba wako, ndugu, mume, mke, anageuka anakuwa miungu mingine. Fedha, dhahabu, wazazi wako, masomo yako, vitu vyako vinaweza vikawa ni miungu yako ambayo inakuzuia usijibiwe maombi yako, na unaweza ukakosa nafasi ya kumwabudu Mungu kwa kweli, kufanya kazi yake na kuwa na ushirika naye kwa sababu ya miungu mingine. Nimetaja baadhi ya mambo ambayo yanaweza akageuka kuwa miungu, na watu wengi ambao wanaabudu miungu. Kuna wengine wanahusudu wake zao kwa sababu wana wowowo kubwa, wana kishumundu kikubwa. Yaani akimwangalia mke wake anazimiaga tu. Yaani anaona tako, haoni Mungu kwenye maisha yake. Wengine anaringia uzuri wa mke wake kwa sababu ya kishundu na kiwowowo. Acha mambo ya ujinga, toa maisha yako kwa Yesu. Macho yako yaache kuangalia vitu, wanawake, vitu, pesa, mali. Ukiweka miungu, hiyo ni miungu, na utamuomba Mungu hawezi kukusikia kwa sababu ya kishundu na kiwowowo. Kwa hivyo usiabudu miungu mingine ila muabudu Mungu. Mke wako anaweza kuwa kimungu kidogo. Mtoto wako wa kwanza unakuwa unamwangalia, unafurahi tu, unaabudu, unasujudia au unahusudu, vitu ambavyo vinakuondoa katika uwepo wa Mungu. Jambo hili linasababisha uso wa Mungu ufichwe kwako, usione majibu ya maombi. Kumbukumbu la Torati sura 31 mstari wa 18.
Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 18, Biblia inasema, nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo, kwa maovu yote walioyafanya.
Nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo kwa maovu yao, maovu yote walioyafanya.
Kwa kuigeukia hiyo miungu mingine.
Kwa kugeukia hiyo miungu mingine. Unageukia miungu mingine. Kizuizi cha tano, ikiwa viungo vyako vya mwili vinatumika kinyume. Mungu anapoviangalia anaviona vimejaa damu na uchafu. Vidole vinavyoshika sigara, mikono inayotumika kushika bia, midomo inayotumika kusema uongo au kunywa bia au kusengenya, miguu na viuno vinavyotumika kucheza disco na ngoma za mayenu, buswezi, maswezi, mbina za Kisukuma, viungo vyako vya siri vinavyotumika kufanya uasherati, macho yako yanayotumika kuangalia sinema na video za kidunia na pornography au ngono, masikio yako yanayojistarehesha kwa kusikiliza muziki wa bongo flavor, muziki ya kidunia katika radio, unacheza mayenu, sebene za kufa mtu. Kila kiungo kinatumika kumtenda Mungu dhambi, na mbele ya Mungu kinakuwa kimejaa damu na uchafu, na kinafanya uso wa Mungu ufichwe kwako, usione majibu ya maombi yako kwa kiwango cha juu. Soma Isaya 1:15.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 15, Biblia inasema, Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Naam, muombapo maombi mengi sitasikia.
Muombapo maombi mengi sitasikia.
Mikono yenu imejaa damu.
Mikono yenu imejaa damu. Umeona? Watu wanaomba, tuombe na kufunga, lakini mikono imejaa damu. Wameshiriki kutoa mimba, wameshiriki kuua, wameshiriki kudhoofisha huduma za wengine, wamekatisha watu wengine tamaa, wamewatoa watu kwenye imani, wanazunguka nyumba kwa nyumba, wanahakikisha kwamba nyie mmetoka kwenye dini yetu, rudi. Umwache mtu aendelee na safari yake. Safari haishii kwenye dini, safari haishii kwenye dhehebu. Safari ya mbinguni inaishia kwenye kufanya mapenzi ya Mungu kwa kuitumia mamlaka aliyopewa na Bwana. Sio dini yako imtawale, sio mchungaji umtawale mshirika. Kuna wachungaji wanaoshinda wanazurura kwenye nyumba za watu eti wanaenda kuwatembelea, ni kutaka kuwazuia na safari. Mungu atusaidie. Ezekiel sura ya 39 mstari wa 24. Mstari wa 24.
Ezekiel sura ya 39 mstari wa 24, Biblia inasema, kwa kadiri ya uchafu wako, kwa kadiri ya makosa yako ndivyo nilivyowatenda, nami nikawaficha uso wangu.
Kwa kadiri. Unaona? Kwa kadiri ya uchafu wao, kwa kadiri ya makosa yao ndivyo nilivyowatenda, nami nikawaficha uso wangu. Unaona? Kadiri unavyozidi kujichafua ndivyo na Mungu anavyoficha uso wake. Isaya 59 mstari wa 2 na wa 3, nitasoma. Isaya 59 mstari wa 2 na wa 3. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Umeona? Wewe ulipokuwa unamsengenya yule ndugu, wewe ulipokuwa unamsengenya Mwemezi, alafu unasema wewe ni mtakatifu. Kizuizi cha sita, kutokuwa tayari kujifunza neno la Mungu na kulitenda. Kutokuwa tayari kujifunza neno la Mungu na kulitenda. Wako watu wengi waliookoka ambao baada ya kuokoka hawaoni umuhimu wa kutafuta mafundisho kwa bidii, bali wanazunguka huko na huko kutafuta mikutano ya injili tu, hasa waimbaji. Hawashiki Biblia, hawasomi Biblia, hawasikilizi mafundisho. Wanazunguka huko na kule. Wamekuwa kama watoto wasiokuwa na wazazi. Baada ya kuokolewa, hupaswa kutafuta injili ya kuwaokoa tena. Inatupasa kutafuta mafundisho ya maarifa. Ukichukia maarifa, majibu ya maombi yako yatakuwa hafifu. Lazima utafute maarifa. Tunapofundisha hapa kipindi cha Pata Ufahamu, maana upate ufahamu, uwe na maarifa na umjue Mungu wa kweli. Utoke kwenye hizo dini zilizokushikilia usiweze kujibiwa maombi yako. Umekuwa kama mganga wa kienyeji, nyumba imejaa madawa, maboksi yamejaa madawa, masufuria umechemsha, nyungu unajifukizia, hakuna majibu humo, unajiumiza bure, unajitesa bure. Tusome Mithali 1:28.
Mithali sura ya kwanza mstari wa 28, neno la Mungu linasema, ndipo watakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione.
Rudia.
Mithali sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema, ndipo watakaponiita lakini sitasikia, watanitafuta kwa bidii wasinione.
Ndipo atakaponiita sitasikia, ndipo atakaponitafuta wasinione. Umeona? Unamuita hasikii, unamtafuta umuoni, kwa sababu ya kushughulika na mambo yasiyokuwa na maana. Yesu alinena kama Baba alivyomfundisha. Ngoja turudi tena kwenye Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 29. Nitasoma hapo 8:29. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, Hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Umeona? Kwa hivyo alilazimika atii kila alichotumwa kukifanya. Ndio maana Yesu hapa hatukuona anashughulika kuoa, hatukumuona Yesu anashughulika kujenga nyumba, hatukumuona Yesu anashughulika kufanya biashara. Alichotumwa na baba yake. Kama Yesu alikubali kufanya hivyo na kuwa mtii, sisi wafuasi wake lazima tuwe watii kwa kila ambacho Mungu ameagiza tukifanye. Hivyo ndivyo iliyokuwa siri ya ushindi wake, kwa kuwa alikuwa mnyenyekevu sana zaidi ya sisi. Kumbuka kwamba kulijua neno la Mungu bila kulitenda ni sawasawa na shetani ambaye aliasi. Yeye analijua neno la Mungu lakini hakulitenda, ndio maana akaitwa muasi, akafukuzwa kwenye kiti cha enzi. Ili uwe tofauti na yeye kumshinda kwa mamlaka, sikiliza lolote ambalo limenenwa katika neno la Mungu na kulitenda. Usipolitenda utalia na usisikilizwe na Bwana. Siku zote utakesha, utafunga, mambo yote utayafanya ya kidini, ya kusujudia misalaba, utapiga magoti, kila kituo utaenda unakiri Salamu Maria, Baba yetu uliye mbinguni, 50 50, hutajibiwa. Ni kukaa ndani ya Yesu na maneno yake yakae ndani yako, na ukiomba lolote utakalo utatendewa, utajibiwa. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 43 na 45. Nakaribia kumaliza vizuizi hivyo, vimebaki vitatu, basi Mungu atusaidie. Vinne. Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 43. Basi niliwaambia msinisikilize, bali mliasi amri ya Bwana,
Niliwaambia msinisikilize, bali mliasi amri ya Bwana,
mkajikinai na kukwea mlimani.
wakajikinai wakakwea mlimani. Mstari wa 45.
Mstari wa 45, mkarudi mkakalia mbele za Bwana,
Mkarudi mkarudi mkalia.
mkalia mbele za Bwana. Bwana asiisikilize sauti yenu,
Wakarudi wakalia mbele za Bwana, asisikilize sauti yao.
wala hamkuelekeza masikio yake kwenu.
Unaona? Kumbe Mungu ana masikio ambaye anatakiwa aelekee kwetu pale ambapo anataka kutusikiliza. Sisi ndio tumfanye asikilize kwa sababu ya kutii. Umeona? Kizuizi cha saba, mashaka kabla au baada ya maombi. Mashaka kabla au baada ya maombi yanaweza akazuia kabisa majibu ya maombi yako. Bila mashaka au kusitasita, mwendee Mungu kijua hakika atafanya. Soma Yakobo 1 mstari wa 6 na wa 7.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote,
Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka
maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari
ni kama wingu la bahari
lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Mstari wa 7, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapata kitu kutoka kwa Bwana, hatapata majibu. Huwezi kupata majibu, maana unayumbishwa, una sita sita, umejaa mashaka, umeshaombewa, bado unauliza uliza, bado unajiuliza wewe. Sidhani utapokea kitu kutoka kwa Bwana. Ukirudi pale ya Waebrania sura 10 mstari wa 38,
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38,
lakini mwenye haki wangu,
Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
naye akisitasita roho yangu haina furaha. Unaona? Kwa hiyo kusitasita kunazuia vitu vingi ambavyo Mungu alivikusudia kwetu. Marko 11 mstari wa 23 tutasoma mwenyewe. Kizuizi cha 8, Marko 11:23. Kizuizi cha 8, makusudi yako ya maombi ni lazima yawe ya kupata na kulitumia jibu kwa utukufu wa Mungu.
si vinginevyo, au kwa tamaa tu. Narudia, makusudi ya maombi yako unayopeleka mbele za Mungu lazima yawe ya kupata na kulitumia jibu kwa utukufu wa Mungu, si vinginevyo. Sio kwa ajili ya tamaa, si kwa ajili ya kujionyesha kwamba wewe ni zaidi ya wengine. Yakobo 4:3.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Umeona? Tunaomba lakini hatupati kwa sababu ya kuvitumia kwa tamaa zetu. Unataka uombe gari, watu wakujue huko mtaani, ujenge nyumba, ulinge, ukejeli wengine ambao hawajafanikiwa. Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari wa 31. Tasoma hapo. Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari wa 31. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Tusije tukawakosesha watu. Kila tunalolifanya tulifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. 9, kizuizi cha 9, kumpiga mkeo, kutompa heshima na kumuonea tu kwa kuwa ni chombo dhaifu kisichokuwa na nguvu. Jambo hili husababisha pia maombi yetu kuzuiliwa na kutopata majibu. Wewe unampiga mke wako alafu unakuja kanisani, mikono yako imetengenezwa kwa shetani hao. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Kama chombo usizuiliwe. Umeona? Anayezuiliwa maombi yake ni mwanaume, sio mwanamke. Mwanamke anaweza akakukorofisha makusudi, kwa sababu adui anaweza akamtumia ili kuijaribu imani yako. Uwe makini sana, kaeni na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Umeona? Kwa hivyo vizuizi vya majibu ya maombi yetu, kupigana, kuwapiga wake zetu. Simpige mkeo au bibi yako, mpe heshima. Ni chombo kisichokuwa na nguvu, lakini kinaweza kikatumiwa alafu kikakuletea shida ukakosa kujibiwa. Kizuizi cha 10 cha mwisho, ili sasa linawagusa wote, sio wanaume tu. Kutoihubiri Injili kwa watu ambao hawajaokoka pia husababisha mamlaka yako kupungua na majibu yako ya maombi yako kuwa mbali. Wewe umeokoka lakini hutaki kuhubiri Injili, umuhubiri Kristo mahala unakoishi maisha yako. Kama wewe ni mwanamke, we kazi yako ni kupiga domo tu. Soga soga soga, umbea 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 toka asubuhi. Ikifika siku ya maombezi unakuja kuombewa, unarudi unaendelea kubaki hivyo hivyo kama jiwe la mtoni. Siku ya Jumapili ile nifundisha kwamba kila mtu anatakiwa kusimama kwenye nafasi yake. Ni nafasi gani wewe uliosimama? Wangapi toka Jumapili umewahubiri? Wangapi uliowawekea mikono ukawaombea? Wangapi? Pengine hata mmoja hayupo. Watu ambao hawajaokoka ni maskini wanaohitaji habari njema. Yesu aliwahubiri maskini hawa habari njema. Ukiziba masikio usisikie kilio chao cha kutaka habari njema na kuwaacha waende jehanamu, wewe pia maombi yako hayatasikiwa na Mungu. Tusome Mithali 21 mstari wa 13.
Mithali sura 21 mstari wa 13, Biblia inasema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa.
Labda ngoja nitafsiri. Nilipotunga ule wimbo wa Ziba Masikio, nilisema hivi: uzibe masikio usisikilize kelele za shetani wala maneno ya wachimvi na wafitina waongo, ila usizibe masikio kwa kelele za watu wanaotaka kuokolewa. Maana kuna watu wana njaa, wanahitaji upeleke habari njema. Ukikaa katika mafundisho haya, Utajua kwamba Mungu wetu yuko karibu sana, karibu mno na wewe, na atakujibu kila utakapomuita. Soma Kumbukumbu la Torati mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 7. Hapo ndio tunahitimisha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 7.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 7. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo?
Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Umeona ni taifa gani? Kwa hiyo unaweza ukawa taifa kubwa kwa sababu ya kujua jinsi ya kuomba mwenyewe na kupata majibu na kuitumia mamlaka hiyo. Usije ukachezea neema uliopewa, mwana wa Mungu. Kuna watu hapa wameipungukia neema ya Mungu, shina la uchungu limechipuka ndani yao, linawasumbua. Maisha yamekuwa magumu. Utaona message, mimi sasa hivi hata biashara siuzi. Alishakuja akaombewa hapa akaokoka, lakini akarudi kwa mganga, amesahau kwamba alienda kwa mganga, wamemuibia kibali chake, wamemuibia nyota yake, anarudi tena kulalamika. Mwana wa Mungu, ukitaka kujibiwa, tulia kwa Bwana, kaa kwa Bwana, yafanye mapenzi ya Bwana. Kama Mungu ameagiza, basi tii kile ambacho alikuagiza ukifanye, kitaleta utukufu kwa Bwana na utajibiwa majibu yako. Mungu akubariki sana.